Umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Hiyo imeisha.
Tunarudi kwenye ubunge na udiwani.
Na udiwani. Kwa hiyo
Mimi naamini asilimia kubwa ya watu sio kwamba, au vijana tunazungumzia sana, sio kwamba wanashindwa labda kugombea, ni kukosa imani na kuona sifa zipi akiwa nazo anaweza kugombea. Labda kuna baadhi sasa vijana ambao wanatazama wanatamani wajue ili agombee ubunge au diwani, nini anatakiwa kuwa nacho yeye kabla hajaanza kuchukua fomu.
Kwanza kabisa ni kwamba kwa sababu ni chama cha ni demokrasia kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Hii tunazungumzia kwa vijana wote kwa ujumla.
Wote yeah.
Maana yake kwanza lazima uwe na chama cha siasa. Kama una nia ya kugombea udiwani aidha ubunge, lazima uwe kwenye mlengo wa kisiasa.
Siasa.
Maana yake lazima uwe na chama cha siasa.
Cha siasa.
Lakini kwa chama chetu cha Mapinduzi, ili uwe na sifa ya wewe kuwa kiongozi, kwanza lazima uwe na sifa zile za msingi. Uwe Mtanzania, ujue kusoma na kuandika, sawa eh?
Yeah.
Taarifa zako usio zinahusishwa na jinai, kwamba ushashukutwa na kesi za jinai za nini zile hayo, hizo ni sababu za kimsingi.
Wizi nini sawa.
Lakini kuna sababu mahususi ambazo sasa zinakusukuma wewe kuwania ile nafasi, kwamba lazima kwenye dhamira yako ya moyo kwamba nakwenda kugombea kwa lengo la kuwatumikia wananchi, kwa lengo la kutumikia jamii yako. Kwa hiyo kijana mwenye silka hii, mwenye mtazamo huu, mlengo huu, sisi kama viongozi tunamuunga mkono. Tunasema asiogope. Sababu zingine, maana wako vijana wanaamini kwamba mimi nitawezaje kugombea, sina hela. Siasa inataka fedha. Wakati mwingine ni kweli, kwa sababu huwezi kutembea kwa miguu ukafikia kwenye eneo kubwa, lakini tunasema zile dhana za kusema kwamba lazima nitoe rushwa ndo nipate uongozi ni zama ambazo hata tokea enzi hizo kwenye chama chetu kimekuwa kikikemewa sana.
Ndio upate uongozi.
Na hii tunatoa onyo na tunasisitiza sana, kama watu wanadhani kwamba chama hiki wanaweza kukinunua, itakuwa wanajisumbua sana. Hasa kwa wakati huu wa awamu ya sita, chama chetu kimefanya mageuzi makubwa. Utaona mkutano mkuu wa taifa ambao ulifanyika wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma, umepitisha maazimio pamoja na kupitisha wagombea wa tiketi ya urais, lakini pia umefanya mabadilisho maboresho madogo kwenye katiba yake.
Dodoma. Okay.
Imeongeza idadi ya wajumbe watakaoshiriki uchaguzi huu, watakayechagua, watakayeshiriki uchaguzi wa kura, yani kuchagua viongozi, kura za maoni.
Kura za maoni.
Umeongeza mara tatu zaidi ya waliokuwepo mwanzo.
Ndio
Kwa hiyo kama kiongozi alijihusisha juu ya kupanga safu kwenye eneo lake, tunasema Waswahili, tunasema watu wamedailuti, yani mara tatu ya awali.
Okay, wamezinua.
Kwa hiyo maana yake kama ulikuwa kuna mtu alijipanga kwa rushwa kwamba nitakava hao wajumbe wako 200 watu 30 kwamba naweza kukava, utaona sasa wigo umeongezeka ni zaidi ya watu 1000 na uchafu, kwamba kama kweli wewe unaweza mzuri sana kwenye kutoa rushwa, tuone hapa utafanyaje.
Wajumbe 30 Mwenyekiti, sio kama nataka, kuna ile zamani tunasema possible, sio kama nataka nitoe possible kwa wagombea ambao wanatarajia.
Na
Wameongezeka wajumbe. Zamani tulikuwa tunaamini kuna wajumbe ambao waliteuliwa kupiga hiyo kura baadhi kwenye ngono za maoni.
kuingia kwenye kura za maoni.
Sasa hizi unaambiwa wameongezeka mara tatu. Kwa maana walioongezeka wote ni bado wanabaki kuwa ni wanachama wa chama husika, au kuna watu wengine extra wamechotwa watakuwa wanaingia? Yaani kwa maana wananchi ambao sasa mimi ni mwananchi labda naweza kusema sina chama, lakini natamani kwenye kura za maoni niende nikamchague fulani ili aje, akija kwenye kura za kawaida nimpige kura.
Nimekuelewa. Nashukuru kwamba kimsingi tunaposema chama kimefanya maboresho, maana yake kwenye chama chetu cha Mapinduzi sisi tunao utaratibu chama chetu.
Ndio.
Ndio maana tunaendelea kuchagua viongozi bora. Tunapata viongozi sahihi watakayeweza kutuongoza.
Sahihi.
Kila chama kina utaratibu wake wa kupata viongozi. Yuko chama la teuana tu kijiweni, tayari wewe utawania hapa, biashara imeisha. Lakini chama chetu kimeweka utaratibu wa kupata hawa viongozi watakaoshika nafasi mbalimbali, aidha ndani ya chama au kwenye dola kama sasa hivi. Kwa hiyo maboresho yaliyofanywa Ya katiba ni kufanya maboresho ya kuongeza wanachama, kupanua, tunasema kupanua, inaitwa kupanua wigo wa kidemokrasia.
Wigo.
Mwanzo walikuwa wanawakilishwa na watu labda 500 katika kumchagua mbunge kwenye jimbo husika.
Na bunge.
Watu 500 kwenye jimbo lenyewe husika kuna wanachama wa CCM wasiopungua 100,000.
Taja.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kama ni 100,000 wanawezaje kutafsiri kama kweli hao watu wanakubalika, kwamba mtu anakubalika kwenye jamii kupitia watu.
Huyu anatosha.
Kwa hiyo chama kikafikiria kwamba umuhimu wa kuongeza, kupanua demokrasia.
Okay.
Kwa hiyo ni katika wanachama wake wale wale, ila wameongeza wigo kwamba sasa tulikuwa tumeishia hapa, lakini sasa hivi tumeongeza wewe na wewe, au nafasi hii na nafasi hii, wataingia katika kwenye mchakato wa kura za maoni katika nini?
Ndio. Maoni.
Katika kupendekeza kiongozi ambaye anaweza kupeperusha bendera kwa tiketi
Okay. Kwa lugha nyepesi chama kimeongeza idadi ya wale wajumbe.
wajumbe. Maana yake wale wajumbe waliokuwepo wataendelea kuwepo na mzigo umeongeza kwa huo.
Ndio kuwepo na wengine.
Kwa hiyo hiyo ndio falsafa ambayo ipo. Kwa hiyo kwamba tunaendelea kusisitiza na kuona kwamba uchaguzi utakuwa uchaguzi mzuri. Ndio maana tunawasisitiza kwamba ambao wamejipanga kwa rushwa, sisi tunawasubiri tuone, tunataka tuone wanataka kufanyaje. Lakini tunawaomba vijana wasiogope. Hii ndiyo fursa ambao wanaweza kutumia, wakanadi sera zao, wakatengeneza hoja nzuri, wakiaminiwa na wajumbe, wakiaminiwa na vikao, basi hakuna shida, wanaweza kupewa nafasi na kupeperusha bendera. Hatimaye wananchi wanaweza kutuamini, tukaendelea kusukuma gurudumu na wao wakaendelea kufanya kazi za kutumikia taifa lao.
Mimi kama kijana nataka nigombee nafasi ya ubunge aidha udiwani. Nahitajika niwe na elimu ya kiasi gani ili niweze kuja kuchukua fomu ya kugombea?
Kwenye swala la elimu, kwa kifupi tunasema kwenye chama chetu elimu yote inahitajika.
Yote.
Yani wewe ukiwa darasa la 7 tunaamini kuna maarifa umeyapata.
La saba.
Ukiwa umefika form 4 kuna maarifa umeyapata. Ukiwa umefika form 6 kuna maarifa umeyapata. Ukifika chuo kikuu kuna maarifa unayo. Vyuo vya kati kuna maarifa pia unayo. Cha msingi unachotakiwa kujua, vitu vya msingi vya kwanza ambavyo ni vya lazima. Wakati ule nataja tunasema zile sababu za msingi kwamba hizo ni lazima, maana yake usipokuwa nazo tunakuondoa. Kwa mfano mtu ukiwa taila, hata kama ulisoma ukapata tatizo la akili, maana yake tayari unakuwa disqualify kuendelea kufanyiwa mchakato, ile maana yake kuteuliwa kwenye nafasi. Kwa hiyo lazima uwe na ujue sifa ya kujua kusoma na kuandika.
Nafasi.
Hii ndio sifa ya msingi.
Anahitaji fedha kiasi gani?
Swala la fedha hili nitakudanganya, kwa sababu swala la fedha, yani maana yake sijajua. Fedha ni bajeti yako wewe mwenyewe. Labda mimi nasema labda nataka niwe labda nitembee, nizunguke, nifanyaje, lakini tunachosema kwa sasa ni ule utayari wa kwako wewe, kwa sababu fomu ile huwa inatangazwa, na kwa mfano uchaguzi uliopita ilikuwa ni 10,000.
Yeah. Tayari wako
Kwa hiyo maana yake kwa nafasi ya udiwani, sawa, unatoa zako 10,000 unakuwa una sifa.
udiwani.
Kwa ubunge ni 100,000 kwa wakati ule uliopita. Kwa mwaka huu sijajua chama kitaweka utaratibu gani, lakini tunasema kwa maana yake ukiwa na hii ukawa na msukumo ule ambao nimeuzungumza mwanzo kwamba shabaha yako, dhamira yako ni kuwatumikia wananchi, maana yake unaweza kuingia kwenye huo mchakato na wewe ukawania hiyo nafasi za uongozi. Kwa hiyo haina nani. Lakini sifa za umri pia ni kuanzia miaka 21, kwamba kiongozi anayetakiwa hapo awe na kuanzia miaka isiyopungua 21.
Na pamoja.
Hizo ndio sifa za msingi na sifa mahususi ambazo kijana anatakiwa awe nazo na anaruhusiwa kwenda kuomba nafasi ya uongozi.
Kwa kijana akiwa na hizo sifa ambazo amezitaja hapo, anaruhusiwa kuja na akiwa mwanachama chama chako anaruhusiwa kuja kuchukua fomu na michakato mingine ikaendelea.
Ikaendelea.
Wapo baadhi ya viongozi ambao wapo madarakani kwa sasa, kwa sababu bado uchaguzi mwingine hujafanyika, lakini walikuwa labda wanatuhuma mbalimbali kula fedha za umma, namaanisha za jamii husika, eneo ambalo analiongoza. Kama chama sasa, mtu tayari ana kashfa kama hii, huwaga mna kwa kama chama taratibu wenu ukoje?
Yaani ni lazima tuseme ukweli kwamba chama chetu ndio maana tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Maana yake wakati mwingine inawezekana umefanya vizuri au umefanya vibaya, lakini uchaguzi ni lazima utafanyika. Ukifanya vizuri una fursa ya kurudi tena kwa wakati mwingine, lakini ukifanya vibaya tu chama kitaangalia kwamba ukufanya vizuri hapa hapa, na wanachama wanajua kwamba huyu tuliyempeleka alifanya hiki na hiki, kwa hiyo tutakustep down. Na hii tunasisitiza, na chama kimetoa maelekezo kwamba wewe kama kwenye uongozi wako umehusishwa na kashfa za wizi, kula fedha za wananchi, na wapo ambao walibainika kabisa. Tunasisitiza tu usiipe ugumu vikao. Tunaomba achana na habari ya kuchukua fomu, hautojadiliwa, jina lako haliwezi kurudishwa kwenye vikao. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa chama, kwamba hautowavumilia kwa yeyote ambaye amehusishwa na kula fedha za wananchi, kula fedha, kuhusishwa na ubadhirifu, kuwa mchonganishi, kuwa mtu ambaye anachochea migogoro na sio kuleta maendeleo kwenye eneo lake. Mtu huyu hawezi kukubalika na vikao, hawezi kukubalika na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni moja ya sifa ya msingi sana kwa kiongozi ambaye yuko madarakani sasa hivi, lazima ajitathmini hilo. Na tunasisitiza kama sifa hizo anazo, kwamba amekutwa na hiyo hatia, ni bora kiinua mgongo chake akatafuta shamba akafanya shughuli zingine. Lakini kwenye chama chetu tunasema inatosha na tulimvumilia vya kutosha. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa chama na ndio msimamo wa chama chetu na viongozi wake.
Kuna hili swala la mara nyingi huwa inatokea kwenye vyama mbalimbali vya hapa nchini. Chama kinapendekeza jina la mtu fulani, lakini unakuta asilimia kubwa wakazi au wananchi wa eneo hilo hawamhitaji fulani huyo, wanamhitaji mwingine. Hii kwako unalionaje?
Ni sahihi unachokizungumza, ni kweli inatokea, na hata kwenye chama chetu wakati mwingine huwa inatokea hivyo kwamba unapeleka kiongozi au anachaguliwa kiongozi ambaye hana sifa, hakubaliki, jamii anaonyeshwa inamkataa. Na hili ndio tunasisitiza, na sisi kama Umoja wa Vijana tunatolea macho sana na tunakemea kuona kwamba tutakwenda kupendekeza, na chama kimesisitiza sana. Mheshimiwa Rais anaongea, lakini katibu mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi anasisitiza kuchagua viongozi wanaokubalika kwenye maeneo, wenye sifa mahususi ambazo ukienda kama chama kuwauza kusema jamani, huyu ndio tutakaye mkabidhi kwa Chama cha Mapinduzi ilani yetu ya CCM, wananchi wasiweze kumtilia mashaka, wasiweze kuonesha walakini. Kwa hiyo tunasisitiza wale wote ambao wanapewa wako kwenye vikao vya kimaamuzi, wajumbe ambao watakao kwenda kuchagua viongozi hao wahakikishe hilo, wasiende kuchagua viongozi kwa miemko, kwa kufuata makundi yao.
Mambo viongozi.
Hii inakigharimu chama, inagharimu ushindi wa CCM kwa asilimia, lakini inaathiri maendeleo ya eneo husika. Tunakwenda kuchagua, tukachague viongozi ambao tukienda kuwanadi kila mtu aseme kweli Chama cha Mapinduzi kimeleta mtu sahihi, na tunaamini kwa kufanya hivyo tutaungwa mkono na wale hata wasiokuwa na Chama cha Mapinduzi.
Kweli. Mtu sahihi.
Chama cha Mapinduzi.
Mimi naamini akipatikana mgombea na akashika dola akiwa na umri wa vijana, akiwa na kadi ya UVCCM, unajivunia. Niambie sasa, kwa toka umeanza kuhamasisha wanachama wako, vijana wako ambao unawaongoza, unaona tunaenda kuyatua mabega ya viongozi au vijana tunaendelea kushikilia mabega ya viongozi?
Wako vijana na niwapongeze, wameonesha nia, na kwenye chama chetu kutia nia kunaruhusiwa, kwamba bwana mwenyekiti, mimi niko tayari kuvaa ili joho na mimi niingia kwenye kinyang'anyiro, na tutawaunga mkono. Yaani wako na tunaona dalili kubwa kabisa, na sisi kama Umoja wa Vijana ndio kitu ambacho tutajivunia nao. Tunatamani kuwaona wabunge vijana, tutatamani kuwaona madiwani wengi vijana. Kwa hiyo tunasema wapo na wako tayari, na tutasema wakati ukifika, kwa sababu sio wakati wake, tutawaunga mkono.
Tuunga mkono
Tutawaunga mkono kwa 100% vijana wenzetu.
wenzetu.
Sehemu yoyote atakayesimama kijana, hatuwezi kupepesa macho kwamba tutakuwa na mtu mwingine, tutakuwa wanafiki. Tutawaunga mkono vijana wenzetu. Kwa hiyo huo ndio msimamo sisi kama vijana, na ndio msimamo wa Umoja wa Vijana wilaya, mkoa na taifa.
Sawa. Watazamaji wanatamani wasikie neno sasa, mwenyekiti wa vijana wilaya ya Masasi, una lipi la kuambia sasa vijana, kina mama, wazee kwa ujumla, wanachama na sio wanachama, una lipi sasa kusema wakati tunaenda kumalizia kipindi chetu tena?
Nashukuru. Kwanza mimi niwashukuru wananchi wa wilaya yetu ya Masasi. Niwashukuru viongozi wetu kwa maana ya wabunge, madiwani, wenye viti waliomaliza muda wao. Niseme kiujumla wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. Wametekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia na kwa weledi mkubwa, kwa asilimia kubwa na kwa weledi mkubwa.
Kweli mkubwa.
Sisi tunajivunia na tunawapongeza. Tunawapongeza madiwani kwa sababu tunajua muda mrefu wanakwenda kulitaya nafasi zao, wanakwenda kukabidhi mikoba.
Mikoba.
Tunawapongeza kwa kazi kubwa walizozifanya. Madiwani wa CCM wamefanya kazi kubwa na wabunge wetu wamefanya kazi kubwa kwenye maeneo yao. Miradi yote unayoiona imetekelezwa kwenye wilaya yetu ni dhahiri shairi wabunge, madiwani na wenye viti wetu wa vijiji na mitaa wamefanya kazi kubwa.
Diwani.
Kwa utatu, kwa umoja wao huu umekuwa wenye tija na matokeo chanya kwenye maeneo yetu katika kuleta maendeleo. Hilo la kwanza. Lakini pia tunawapongeza wananchi kwa kuendelea kutuamini Chama cha Mapinduzi, kutuunga mkono. Haya tunayoyasema ni baada ya matokeo ya kutuamini kwamba wakati tunanadi sera mwaka 2020 tulisema tutatekeleza hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo ile imani waliotupa na wakatupa subira ya kusubiri kile tunachokifanya, sisi tunasema asante na tunashukuru sana. Na mwisho tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye wilaya yetu ya Masasi amekuwa akitupendelea kwa kiwango kikubwa. Fedha nyingi kama nilivyosema awali katika utekelezaji wa ilani. Amefanya mambo makubwa na mageuzi makubwa kwenye wilaya yetu katika nyanja mbalimbali. Tukianza kuzungumza hapa, ndugu mtangazaji, tutakesha, tutachukua muda mkubwa, majarida ni mengi, lakini wananchi wenyewe ni mashuhuda, wanajua.
Yaani kweli mambo mengi.
Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunasema kwa mwanasiasa kuna mwisho tatu, kuna mwisho kabisa, kuna mwisho, kuna mwisho kabisa. Mwisho kabisa ni kuendelea kuwaomba wananchi na Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa watulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi.
Asante sana mwenyekiti. Bwana mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, bwana kipindi chetu pendwa kabisa cha jamii yetu. Leo tumefikia tamati, ila natamani tuandikie hapo kwenye comment section kwamba unatamani tumwalike nani ambaye unatamani uyajue ya kwake zaidi, na sisi tutafanya hivyo kwa heshima yako, kwa sababu wewe ni mda wetu wa nguvu. Sisi tunaanza mpaka tunamaliza. Mimi sina la ziada, yangu majina Mosca Mbona, na hii ni Masasi One Online TV.